Uaminifu.
Uaminifu
Yani uaminifu ni sifuri.
sifuri.
Na maana waaminiani.
Ina maana kuna vitu vimejificha vya siri, kwa hiyo kwa kulinda heshima ya ndoa inabidi aweke password ili wasikwaruzane ndani ya nyumba.
Ama vipi?
Si kwamba kufumaniana.
Moja, kutokana na usalama; mbili, kutokuwa na uaminifu. Kwa sababu mwingine anakuta akiona akiwa na michepuko yake huko nje, akiona akiacha oni, mke wangu atajua.
Sister, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Nipo good.
Vipi harakati?
Fresh.
Naona mikuku kuku nini?
Kama kawaida.
Sister, nataka tuongee kitu. Nataka nikuulize maana wanandoa wengi sana na waliokuwa kwenye mahusiano wengi sana. Ni kwa nini wanapenda kuweka pattern kwenye simu zao au yani sehemu yoyote wanapenda kuweka pattern? Inatokana na nini?
Uaminifu.
Uaminifu
Yani uaminifu ni sifuri.
sifuri.
Na maana waaminiani.
Hawaaminiani. Kwa nini wanakosa kuaminiana? Au unakuwa mmoja ana michepuko au anaficha siri za nini?
Yaani ukishaona mume wako anakuwekea pattern tu, ujue basi hamna kitu. Ukimwona tu anaweka password ujue hamna kitu. Yaani hapo ana michepuko au kuna kitu ambacho anakuficha. Kwa hiyo sio kitu kizuri kumwekea password mkeo au mumeo. Mimi naona yani lazima kutakuwa na kitu. Ujiulize kwa nini afiche. Na kati mkishakuwa mke na mume, nyinyi ni yani ni mwili huu mmoja, lake langu, langu lake. Ukiona mpaka anaweka pattern baba huyo hamna kitu tena kabisa.
Kweli.
Ni kweli.
Hapo nataka yani kama wewe unaweza kufanya maamuzi gani? Unaweza kumshauri vipi mume wako mpaka atoe pattern?
Yaani kwanza kama mimi mume wangu ndo ananiwekea pattern, basi najua kabisa mume sina, tuishi tu mazoea. Upendo hamna. Kwa nini aweke password? Ina maana haniamini au kuna kitu ambacho ananificha. Kwa hiyo mimi siwezi kuishi na mwanamume wa design hiyo.
Kweli. Hapo vipi sister?
Hapo sawa.
Unaionaje hiyo?
Hiyo ni sawa kabisa, kwa sababu mwanaume anapoweka password na maana ndani ya nyumba hamuaminiani. Na ndio maana sisi wanawake wengi sana tunatoka ndani ya ndoa, sababu kutokana na kitendo anacho toka mume wangu, na maana ananifundisha na mimi niweke password nitoke ndani ya ndoa.
Baba, mambo vipi?
Mambo safi, tusijue
Safi, uko poa?
mimi niko vizuri tu.
Vipi harakati?
Safi kama kawaida unavyotuona.
Naona biashara zinaendelea endelea. Baba, hapa nataka tukuulize. Hivi kwa nini wanandoa wengi sana na waliokuwa kwenye mahusiano wanapenda kuweka simu zao pattern? Inatokana nini hapo?
Ina maana kuna vitu vimejificha vya siri, kwa hiyo kwa kulinda heshima ya ndoa inabidi aweke password ili wasikwaruzane ndani ya nyumba.
Ama vipi?
Si kwamba kufumaniana au kuhisiana kama una mahusiano na mtu mwingine.
Kweli.
Kwa hiyo huwa anaweka password ili kuficha, ili wasigombane na kuzozana.
Kwa hiyo utaficha mpaka lini?
Sasa sisi inatokana na siri ya mtu mwenyewe kwamba ataficha mpaka muda wake, si ndio maisha yalivyo tena, watu wanaendelea tena.
Kwa hiyo watu hawezi kutulia kwenye mahusiano
Kwa kweli ni wachache, labda ni wale wacha Mungu, na ni wachache, yani wachache mno.
wachache.
Ukifanya mchezo Manzese nzima utapata wawili au watano.
Kweli?
Sio uongo.
Wewe vipi?
Mimi sina mahusiano na mtu mwingine ila kwa wengine.
Wewe umejikamilisha kabisa, unaye mmoja tu mama mtu.
Naye mmoja au mwingine anajua Mungu, sio mwanadamu wote.
Kweli? Mama, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Vipi harakati?
Safi, ndo kama hivi unavyotuona. Tunapambana.
Naona matunda matunda.
Tunapambana na hali zetu.
Sawa, mama, nataka nikuulize kitu.
Uliza.
Hivi kwa nini kwenye mahusiano ya ndoa, mahusiano ya mapenzi, ni kwa nini watu wanapenda kuweka pattern kwenye simu zao?
Moja, kutokana na usalama; mbili, kutokuwa na uaminifu. Kwa sababu mwingine anakuta akiona akiwa na michepuko yake huko nje, akiona akiacha oni, mke wangu atajua. Kwa hiyo akishajua machafu yangu kama ni message, unakuta ndoa nyingi zinabomoka kwa staili hiyo. Kwa hiyo mwingine anaamua bora aweke hivyo ili kuilinda ndoa yake au pia kuepusha vile vitu ambavyo kama unajua kwenye kuachana kuna athari nyingi.
Unaweza kukuta mmezaa, watoto watakuja wanateseka, wanapata shida hivyo. Kwa hiyo mwingine japokuwa anafanya, lakini sasa anajaribu kutunza kile ambacho kipo nyumbani, lakini ni mojawapo ya kutokuwa na uaminifu.
Kweli.
Sawa, ni pattern unasema unaweka kutokana na ulinzi wa simu, lakini ulinzi wa simu huo unaweza ukawa mtaani ndio utafanya ulinzi wa simu. Hata ukirudi kwa mkeo nao pia utaweza kufanya ulinzi wa simu, maana mojawapo kuwa sio mwaminifu. Inaweza anachepuka sana, kwa hiyo anashindwa, yani zile kubalance huku na huku, vingine vinakuwa vinashindwa, na kuna wanawake wengine wanakuwaga hawaelewi. Ukimwambia mimi na mke ndo anataka kufanya kusudi hapo hapo kwa mke wako.
Hivi kwa hiyo unaweza ukaona kabisa mume wangu kaweka pattern na ukakubali kabisa?
Sasa unajua kuna pattern zingine anaweka unajua, na kuna mwingine anaweka hujui. Yaani inaweza kuwa anaweka pattern hata mwaka, wewe kama hujachukua mazoea kuchukua simu yake labda hivi huwezi kujua. Ila sasa siku ambako utachukua simu useme labda leo na hamu ya kushika simu ya mume wangu, unakutana na pattern. Sasa hapo ndo unakutana wale unaanza kuulizana maswali. Inakuwaje? Kwa nini unaweka pattern? Nini shida? Kwa hapo ndo ugomvi mwingine unaanzia hapo. Wengine sio wanaachana kwa sababu ya naniliwa. Hivyo pia nao sababu vya simu pia vinachangia.
Vinachangia eh?
Tena yani kwenye simu nahisi ndio yanakuwa mengi sana.
Da.
Lakini kama ukiwa unajiamini na mume wako, hata kama kiweka pattern ni sawa sawa.
Nakubali tu.
Na unakubali tu sawa. Sasa unajua ile kuna udhaifu, kila mtu anatumia vile udhaifu wa mtu kumuendesha mtu. Kwa hiyo najua mimi mke wangu hata nikiweka password afanye lolote yuko. Mke wangu mimi yuko simple sana. Kwa hiyo ajali, yani vitu kama hivyo, hata nikiwa nimeweka password yeye kwake ajali, lakini hajali, lakini inakuwa huenda hakwambii, ila ikawa inamkosi kisaikolojia.
Oya, mambo vipi?
Poa poa.
Poa poa.
Niko poa.
Vipi harakati?
Fresh tu zinaenda.
Za hapa.
Mm?
Za hapa harakati.
Hapa tunashukuru tupo kama hivyo, tuko kijiweni kwetu hapa katika pikipiki bodaboda.
Sawa, oya bro. Nataka nikuulize kitu. Hivi kwa nini ukiwa kwenye mahusiano au kwenye ndoa wanaume wengi, wanawake wengi wanapenda kuweka pattern kwenye simu zao? Inatokana na nini hivyo?
Kwa kuhusu pattern, kwa upande wangu mimi ninachoamini labda mtu mwingine anaweka hivyo ili mradi hata kama simu yake inapotea anaiokota au labda inaibiwa, anaichukua ile simu asije akafanya matumizi ambayo yako ndani ya simu yake. Hiyo mahusiano hiyo ni extra ninachoamini mimi, lakini yani mtu hao hapa au apata tabu pia katika, lakini pia na yani ni ile kwa sababu akaenda mwizi kuitoa lock simu, ina maana kila kitu kinapotea, hususan picha, video zilizopo mule, hata kama hawezi kuzipost wala kutumia matumizi ya mwenyewe mwenye simu yake.
Au ahangaike naye kidogo kwenda.
Hiyo mahusiano ni extra kwa sababu watu wengine hawataki moja na mbili, labda mtu akashikiwa simu yake na nini na vitu kama hivyo.
Kweli.
Yeah, of course.
Hapo vipi bro?
Da bwana, mimi ndo sielewi hata kitu kimoja yani.
Kama kipi?
Aya, kama masuala ya pattern kwanza, pattern mimi sijui.
Hauna simu?
Simu nayo hapa.
Unayo? Haina pattern?
Haina pattern.
Hauna kitu chochote cha kuweka pattern?
Hamna.
Poa. Oya, mambo vipi?
Poa.
Poa poa.
Niko poa.
Vipi harakati?
Kama kawaida.
Maisha yanaendaje?
Kama fresh unavyoona hivi, maisha yanaenda fresh.
Hapa kangu kuna hoja moja hivi. Hivi ni kwa nini wanandoa wengi sana wanapenda kuweka simu zao pattern? Inatokana na nini?
Wanatengeneza siri ya pattern ili mtu asijue.
Inatokana na nini?
Yaani wanandoa wengi wanaweka pattern ili asijue mwenza wake.
Inatokana na nini sasa hapo? Kwa nini unamficha mwenzio ama unaweka pattern, inakuwaje hapo?
Yaani anaweka pattern si kama siri ili mwenzake asijue mwenza wake, maana kwa navyo hajatulia huyo.
Hajatulia.
Ndio maana anaweka pattern, ila alotulia hawezi kuweka pattern, simu yake anakuwa iko hewani tu, masauti akichukua mtu anafungua anafanya yake.